Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara, na kama ambavyo tulikujuza, tutazungumza hapa kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu vijana, ikiwa juma lililopita kulikuwa na mkutano ambao uliokutanisha vijana kutoka mataifa takriban 45 kule Arusha, na miongoni mwa ajenda muhimu ambazo zilijadiliwa ni masuala ya uongozi, lakini masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya biashara kwa vijana na masuala ya tehama, ikiwa ndio swala la msingi pia ambalo limekuwa katika mjadala. Na zimekuwepo pia ajenda mbalimbali za maendeleo ya vijana kiujumla wake, na swala hilo limewakutanisha vijana kutoka mataifa hayo 45 takriban kama ambavyo nimekujuza kutoka bara la Afrika. Na tuko hapa na baadhi ya washiriki katika mkutano huo kuweza kufahamu ajenda muhimu na maazimio ya mkutano huo wa vijana wa Afrika wa mwaka 2022 unaofahamika kwa jina la YouLead. Na tuko hapa na Judith Charles ambaye ni mshiriki kutoka Tanzania. Karibu sana Judith.
Asante.
Tuko pia na Jamal Yasin ambaye ni mshiriki mwingine kutoka Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana, lakini wengine tutaungana nao tukiwa na Mercy Omondi ambaye ni mshiriki wa mkutano huu kutoka nchini Kenya. Habari Mercy, na karibu sana.
Asante sana.
Naam, tutapata fursa pia ya kuzungumza na Victor Solitei ambaye ni mshiriki naye kutoka nchini Kenya, na pale ambapo atakuwa tayari tutaweza kuungana naye. Pengine tuanze kwako Mercy, kama mshiriki mmoja kati ya vijana kutoka Kenya, hebu tuambie umuhimu wa kushiriki katika mkutano kama huu.
Asante sana Mercy kwa nafasi hii. Kushiriki katika mkutano wa YouLead umekuwa umuhimu sana kwa vijana na kwangu imeniwezesha kukutana na viongozi wengi wakubwa kwa wadogo, na tumeweza kujadiliana mambo mengi yanayohusu biashara, uongozi, siasa na nyinginezo. Muhimu sana ni kuwa YouLead imewezesha kile tunachokiita intergenerational dialogues, yani majadiliano baina ya viongozi wadogo kama sisi na wale wakubwa wanaojipata katika zile platforms za kutengeneza sera zinazotuhusu sisi wenyewe. Kwa hivyo tumeweza kujadiliana, kufunzana na pia kujua jinsi wanavyotekeleza kazi zao na jinsi sisi wenyewe tunaweza kujihusisha na uundaji na hata implementation ya sera hizo zinazotuhusu.
Mercy, kulikuwa na ajenda mbalimbali ambazo zimezungumzwa. Ni zipi kwako zilikuwa kipaumbele katika mkutano huu?
Kwangu mwenyewe ajenda ya uongozi, sana sana siasa na jinsi vijana wanaweza shiriki katika siasa katika nchi zao mbalimbali. Kulikuwa na ile inaitwa Tanzania Youth Democracy Launch. Niliona kuwa hiyo ilikuwa project nzuri sana hasa kwa vijana wa Tanzania kwa sababu ilionyesha kuwa viongozi hasa wanasiasa katika nchi ya Tanzania wanajali vijana na wanataka kusikia sauti zao katika mijadala ya kisiasa.
Asante sana kwa kutujuza hayo. Tutarejea kwako tuweze kusikia pia kutoka kwake Judith pamoja na Jamal. Jamal, kabla ya kwenda kwake Judith, ulijikita zaidi katika masuala ya biashara, sio?
Naam. Ndio.
Unadhani biashara hususan ukiangalia kwa vijana wa Kitanzania, changamoto iko wapi hasa katika kuleta mapinduzi ama kujikwamua kwa mtu katika biashara?
Oh, changamoto kubwa kwa vijana ipo kwenye idara mbili kubwa. Idara ya kwanza ni kwenye idara ya vipato kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Unakuta wengi wamemaliza chuo kikuu, wametoka pale hawana mitaji. Kwa hiyo wanahitaji msaada kwenye swala la mitaji. Alafu pia kuendelea kupata elimu, kwa sababu ukiangalia kwenye elimu yetu unakuta tunasoma labda mtu anafundishwa ualimu, taaluma ya ualimu au taaluma ya udaktari au taaluma zingine mbalimbali. Amemaliza anakuja kukutana na hali iliyopo sasa hivi ya changamoto ya ajira, kwamba mwisho wa siku inabidi ahame kwenye kile alichokisomea aweze kufanya kitu kingine cha kibiashara. Kwa hiyo elimu pia ni kitu ambacho wanakikosa ili kuweza kujikwamua kwenye swala la ujasiriamali ambao ni mbadala wa zile ajira walizozisomea. Alafu pia kuna swala pia la kipaumbele cha sera. Kwa mfano kwenye swala la vijana wengi unakuta biashara inaanza, Alafu hapo hapo anatakiwa kulipa kodi, yani na kodi zenyewe zinaendana na watu wengine ambao walishaanza muda mrefu. Kwa nadhani hii idara pia ni changamoto kwamba unajikuta asilimia kubwa inatakiwa iwekezwe pia kwenye masuala ya kodi na vitu vingine, huku asilimia nyingine inatakiwa iwekewe kwenye biashara. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia kwa wanaoanza biashara.
Ukijaribu kuangalia, umegusia hasa zaidi kwenye upande wa biashara, lakini ukiwatazama vijana hasa kwenye nchi nyingi za Afrika, namna ambavyo wanapambana walau kuweza kufika pale ambapo wamekuwa wakiota kwa muda mrefu, ama ndoto za vijana wengi zipo, unazungumzia wao jitihada zao, unazungumzia jitihada za serikali, sera tofauti tofauti. Kwa hicho ulichozungumza, unamaanisha sera si rafiki sana kwa maendeleo ya vijana, sio?
Ndio, kwenye swala la maendeleo ya vijana sera bado sio rafiki sana. Japokuwa tunaona serikali yetu inajitahidi, kwa mfano kuna zile kadi zilitolewa kwa ajili ya wajasiriamali. Maana yake kulikuwa na malipo kidogo, alafu unafanya kazi.
Unafanya kazi.
Kwamba ile ilikuwa inasaidia. Kwa hiyo tunatamani serikali iendelee kufanya zaidi na zaidi ili vijana wetu waweze kuonekana na kufikia malengo ya nchi yetu.
Judith, nini wewe umedaka kutoka huko ambako mnakutana vijana wengi na exposure ni kubwa kutoka mataifa mbalimbali?
Yes. Asante. Kwa upande wangu, kama jinsi ambavyo theme ilikuwa ni digital access and future of work, ninaamini katika ile theme ambayo tumejifunza, in the near future tunategemea kuona inclusivity kwa jenda zote katika mambo ya kazi, lakini katika uongozi pia, biashara na masuala ya tehama. Kwa kumaanisha kwamba wote tunakuwa sasa na access ya kuwa na kipaumbele kwenye kuaccess mambo ya kidigitali ili kazi zote za katika sekta zote sasa ziweze kuendelea. Naam.
Ukijaribu kuangalia sasa hivi changamoto kubwa ni fursa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii na hicho ambacho amini kwenye digital hii, digital era, na hicho ambacho amekizungumza hapo kwamba unarudi kule kule, hata kuanzisha YouTube channel tu ukuta kuna michakato kibao hapo ambao unakuta ni kijana labda amemaliza information technology by ICT pengine anahitaji kujiajiri. Na wewe unaliona hilo kwamba pengine sera hazijawa rafiki sana kwenye kuendana na vijana, hasa pengine kwa fursa zilizopo kwenye hichi kipindi cha teknolojia cha sasa.
Naam, na naliona hilo, na katika maadhimio ambayo vijana walikuwa wakikutana wakatamani yarekebishwe au yafanyiwe kazi ni kuwa na sera rafiki ambayo inamruhusu kijana ambaye akiwa na any innovative project basi ziwepo sera rafiki ambazo zitamsaidia yeye kupave way katika either kupata fund au kuhakikisha kwamba hata mataifa mengine basi yanafahamu kuhusu project hiyo, lakini pia serikali inamsupport kijana huyo na kuhakikisha lengo lake katika kufanya hiyo innovative project basi inafikia zile solutions zinafikia jamii. Yeah.
Project ndo hizi sasa na mambo ndo hayo na uhalisia ndo huu ambao umezungumza. Sera bado japo zina push lakini si kwa kiasi kile.
Yes.
Mlichojifunza huku sasa kwenye hizi platform za kimataifa ambazo pengine mnawakilisha vijana wa Kitanzania wengi, nini ambacho unadhani mmejifunza ambacho kwa unavyoona kinaweza kikawasaidia kutoboa japo uhalisia ndo huu?
Kwa kweli tumejifunza kwamba kwa mataifa mengine kidogo wana kipaumbele, innovation zao zipo kwa juu zaidi kuliko nchi yetu, lakini tunatambua na tunafahamu, tuna acknowledge jitihada za serikali katika kuhakikisha at least na sisi tunaonekana kwenye ulimwengu wa innovation. Tumeona kuna project mbalimbali ambazo zimefahamika kimataifa, tukiona ile ya Bernard Fernandez imepata kidogo Nara, imepata fund internationally.
Nara.
Kuna project bado zipo ndani ambazo tunatamani na zenyewe zipate nafasi kama hizo. Kwa hiyo serikali ikiwa ina support sasa kutoka ndani, na hata mataifa yanaona kwamba oh, nchi fulani inasapotiwa, ina support jitihada za hao vijana. Kwa hiyo na sisi ni wakati sasa tuweze kuwapa fund kama jinsi ambavyo Bernard Fernandez amepata. Yeah.
Asante sana Judith kwa hayo. Mercy, tukirejea kwako, swala la uongozi ni miongoni mwa hayo ambayo yalizungumziwa. Ukiangalia katika viongozi hususan wa Afrika, ni kiu ya namna gani ambayo vijana wanahitaji ama viongozi wa namna gani ambao vijana wanawahitaji katika jamii zao?
Asante sana Masi. Ningependa kusema kuwa viongozi ambao vijana wanahitaji katika maisha yao hasa katika bara la Afrika Ni viongozi ambao wenye wana kitu tunachokiita integrity na character. Kwanza character ni kitu ambacho kilizungumziwa sana katika summit, kuwa kiongozi hawezi kuwa kiongozi kama hana values zile ambazo zinahitajika kufanya kazi ambayo anahitajika kufanya.
Na kuna hili ambalo linazungumzwa kuwa viongozi vijana wapo, lakini mabadiliko hayaonekani ya kiasi kikubwa. Unadhani ni kwa nini?
Nadhani vijana wapo na wanafanya kazi. Kwanza kama ulipata nafasi ya kujiunga nasi katika summit, uliona kuwa vijana walijitokeza kwa wingi na wengi wao walikuwa na initiatives mbalimbali ambazo wanazifanya. Shida ni hawapewi hiyo platform ya kuonyesha vitu wanavyofanya na kuamplify sauti zao ili watu wajue kuwa wapo hapo nje. Unapata kuwa katika hizi ofisi za serikali na hata tuseme tu governance na uongozi, ni wale wakubwa wetu, ningependa kutumia jina wazee, ambao wapo hapo, na wengi wao hawataki kuwapa nafasi vijana kuonyesha skills zao na kuonyesha jitihada zao. Kwa hivyo ni vigumu sana kusema kuwa vijana hawafanyi kazi inayotakikana ama hawajitokezi, kwa kuwa mi naona kuwa wapo wanafanya kazi, ni tu vile hawapewi nafasi ya kujionyesha na kuonyesha jitihada zao katika nchi zao tofauti tofauti.
Nikija kwako Judith, unadhani vijana wanaonyesha uwezo wao vya kutosha kama ambavyo Mercy amesema?
Yeah. Naam, na ningependa nizungumzie kwa uhalisia wa nchi, lakini pia nirudi pia kwenye ile mkutano ambao tulikuwepo. Katika ule mkutano tulikuwa na viongozi mbalimbali vijana ambao walishiriki. Tulikuwa na Mheshimiwa Nusrat na alikuwa ameshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa platform ili mwisho wa ile summit. Na alishiriki kikamilifu kiasi kwamba hata yale mawazo ambayo tunaamini tuliyatoa basi yataenda kufanyiwa kazi, na amekuwa akitoa views zake pia na jinsi ambavyo serikali inaamini katika juhudi za vijana. Lakini pia tulikuwa na Victoria Mwanziva alikuwepo kama akiwakilisha uongozi wa vyama vya siasa. Sasa hiyo ni kwenye platform ya summit ambayo tulikuwepo, lakini tukirudi kwenye uhalisia sasa wa nchi, katika uongozi kuna viongozi mbalimbali ambao tunaona matokeo yao yakidhibitika kuonekana na wakiaminiwa zaidi na uongozi wa juu. Tukimwona Innocent Bashungwa katika awamu ya kwanza tu, awamu moja tu ameweza kupata nafasi ya kuongoza wizara nne. Tuna Jokate Mwegelo. Yaani hawa ni mifano ya viongozi ambao wameaminiwa na wameonyesha uwezo wao katika jamii na wamezidi kuaminika. Yes.
Mbali na uongozi wa siasa, katika uongozi wa masuala ya kibiashara, vijana wanaonekana pia?
Ndio, vijana wanaonekana sana kwenye masuala ya kibiashara. Mfano mzuri naweza nikatolea kwa nchi ya Kenya ambao vijana tuliokuwepo nao kwenye ULID. Kuna kijana ambao alikuwa na wazo la kibiashara kuhusiana na swala la utengenezaji wa nguo, kwamba tunatumia nguo ambazo mwisho wa siku tunaenda tunazitupa, lakini hata ukizichoma ukizifanya nini zinakuwa ni changamoto kwenye mazingira. Kwenye hiyo idara alikuja na wazo la kutengeneza nguo kutoka kwenye yale majani ya mahindi, kwamba ile umetoa muhindi kuna yale majani yake. Alikuja na hilo wazo kwamba vile vifaa yale mabaki yanaweza yakageuzwa akatengeneza nguo. Kwa hiyo ukiangalia kutokana na hiyo, maana yake hata ukija labda ukichoma au ukirudisha kwenye ardhi inakuja inakuwa mbolea, kwamba inapunguza uwezekano wa kuchafua mazingira. Kwa hiyo vijana wana mawazo makubwa sana kuhusiana na swala la biashara. Kinachotakiwa tu ni wapewe nafasi. Hicho nadhani ndio vijana wanacholilia wengi, kwamba nafasi, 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 nafasi ndio wimbo mkubwa kwa vijana kwa sasa.
Nafasi, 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 nafasi. Jamal amerudia kama mara 4 hivi kuitaja hiyo. Mercy, Jamal amegusia kidogo kile ambacho kimefanywa na vijana kutoka Kenya. Tumegusia mazingira yalivyo na wamezungumza kwa hapa Tanzania. Sera na mamlaka za Kenya ni rafiki kiasi gani kwa maendeleo na hizi jitihada za vijana?
Ningesema kuwa sera katika nchi ya Kenya hivi sasa, japo zipo, sidhani kuwa zina Zinawa empower ama zinawapa vijana nafasi sana ya kujitokeza. Kwa mfano, nani amesema kuwa kuna mwanafunzi katika chuo kikuu aliongea, sijapata jina lake vizuri.
Jamal.
Kulikuwa na mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo mimi pia nasomea, walikuwa na project inaitwa Rethread Africa. Ni project ya kutengeneza nguo kupitia njia zingine tofauti ambazo si za plastiki. Kwa hivyo unaona project kama hii, tungekuwa na sera ambazo zinafanya kazi, sera policies ambazo zinafanya kazi. Ambacho kinaweza kufanyika ni kuwa tuseme cabinet secretaries ama ministers katika hiyo industry wanaweza jitokeza na waseme hii ni idea ambayo inaweza ikafanyika ikaweza kuleta revenue katika nchi. Kwa hivyo tunaichukua na tunaweza kuidevelop na kuincubate, hata kama si kuwapa nafasi vile ya kutengeneza hiyo biashara, wanaweza kuwapa elimu ya kujifunza ili waweze kurestructure hiyo project na ikuwe kitu ambacho kinaweza kufanyika. Kwa hivyo sera zipo, lakini nadhani tunaweza fanya, we can actually do better in that sector. Yeah.
Mercy, sasa ukitazama kwa haraka haraka ni kama changamoto na hivi vizingiti ambavyo mnakutana navyo vijana kwenye nchi nyingi za Afrika Mashariki, kwa mifano ya Tanzania na Kenya, kwa namna ambavyo mmeizungumzia picha halisi ni kama inalingana. Unadhani nini kifanyike ili kuweza sasa kusaidia walau vijana kuweza kufika pale ambapo tunawaona?
Ambacho kinaweza kufanyika ni kuwa viongozi wetu, bado nitarudi tu kwa viongozi, kwa sababu kama viongozi wanaweza kufanya kazi pamoja, naona kuwa vijana na hata wanawake na kila mtu katika nchi zetu, hasa kwenye jumuiya, wanaweza wakaja pamoja na kufanya biashara pamoja. Katika summit kulikuwa na majadiliano kuhusu kile kinachoitwa African Free Continental Trade Area. Nadhani hilo ni swala muhimu sana na tunafaa kuwa more interested, tujue ni nini viongozi wetu wanaofanya na kupitia kwanza hii protocol, kwa sababu naona ina opportunities nyingi sana ambayo wanawake na vijana wanaweza wakanyakua na kutumia katika kujiendeleza.
Nirejee kwako Judith, ukijaribu kuangalia alichokizungumza Mercy kutoka Kenya, yeye amezungumza ni kama kinafanana na ambacho mlikuwa mnakizungumza hapa. Kwa muktadha wa Tanzania, na wewe mtazamo wako ni huo kwamba pengine viongozi na mamlaka wana kazi ya kufanya ili kuhakikisha mnafika pale ambapo mnapawaza, au kuna kingine?
Ni kweli viongozi na mamlaka husika wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanatusaidia sisi vijana kufika pale ambapo tunafika, na sana sana iwe katika sera, sera ziwe rafiki. Yani sera, wimbo wetu ni sera, kwa sababu ukienda huku unakuta kuna sera imekushikilia, ukienda huku kuna sera imekushikilia kidogo. Kwa hiyo wakiweka sera ikiwa rafiki, lakini pia katika lugha zao za mfano tuna hii AFSTA kuhusu biashara huru, ile ikiwa katika lugha rahisi, lugha ambayo kila mtu anaweza akaisoma na kuielewa, nafikiri tutakuwa na mwanzo mzuri wa kuielewa biashara huru. Lakini pia serikali ikifanya kazi yake na ikaweka sera rafiki, tutakuwa katika wakati mzuri wa kufanikiwa. Yeah.
Jamaa, kwako pia unadhani nini kifanyike kuleta mageuzi hayo?
Kuleta mageuzi hayo, mi nadhani pia viongozi wa Afrika tunatakiwa kuwa na umoja. Kuna zile kuhitalifiana kunatokea kwa mara kwa mara. Unakuta nchi fulani ina ushirikiano mzuri na nchi fulani, na vijana wameshaiona hiyo fursa, labda usafirishaji au kutoa bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo inapotokea sasa imekuja ile changamoto kwamba nchi fulani na nchi fulani kuna kisera, kuna sehemu hawaelewani au kuna baadhi ya sehemu wamehitalifiana, kwamba maana yake ile biashara, ile njia walipokuwa wanapita wale vijana pale inakuwa ni changamoto. Mfano mzuri labda naweza nikatolea kipindi kile cha hayati Magufuli, kwamba kipindi kile kulikuwa na hitilafu kwamba vijana wengi walijiwekeza katika kusafirisha mahindi kwenda Kenya. Ikaja imetokea hiyo hitilafu kwamba sasa mahindi kwenda Kenya tena haiwezekani kwa sababu kulikuwa kuna changamoto. Kwa unaweza ukasema pia viongozi nao inatakiwa waweke Ushirikiano mzuri ili hicho kitu kiweze kwenda vizuri zaidi pia.
Naam, shukran sana Jamal kwa haya ambayo umetujuza. Asante sana pia.